Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi nyingine tena kwa ajili ya vipindi hivi vya mahubiri, lakini jina lake litukuzwe sana. Ninaye nena nanyi wasaa huu ninaitwa Mchungaji Masatu Paulus. Niwaalike sasa katika tafakari ya neno la Mungu. Wasaa huu nipende kualika katika tafakari hii ya neno la Mungu, ambapo nina somo lina kichwa cha somo kinachosema Mungu muumbaji na Mwokozi. Mungu muumbaji na Mwokozi. Na katika somo hilo nitakwenda kujikita katika mada inayosema neno. Mada inayosema neno. Na katika neno tutaangalia, je, huyu neno kahusika vipi katika uumbaji na uokozi wa mwanadamu? Basi niwalike kwa namna ya pekee tusome fungu letu kuu katika mada hii. Fungu letu kuu linatoka kitabu cha Ufunuo sura ya 19 nalo fungu la 13. Ufunuo sura ya 19 nalo fungu la 13, maandiko matakatifu yanasema: Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Nitarudia, sema, naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Huyu neno ndio tutakwenda kujifunza habari zake kwa masaa haya ambayo Mungu ametupa kibali kujifunza miguuni pake. Lakini pia katika somo hili nilipendekeza wimbo namba 51. Wimbo namba 51 ni wimbo wa pekee sana, wimbo ni upendao sana. Nikilinganisha wimbo huo na somo hili ninapata faraja sana, na ninaamini mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wa neno hili, nawe utapata faraja katika neno hili. Nikualike pia katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, tunaona ni kwa jinsi gani Mungu mwenyewe anajitambulisha. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, utasoma sura ya kwanza fungu la kwanza mpaka Mwanzo sura ya pili fungu la tatu. Katika Mwanzo sura ya kwanza mimi nitasoma mafungu machache nikionyesha jinsi gani Mungu anavyojitambulisha katika kazi yake njema ya uumbaji, katika kazi yake njema ya kuziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Je, aliumba kwa namna gani? Sikia, ufuatane nami. Fungu la kwanza anasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Katika utambulisho huu Mungu anatambulisha kazi yake njema na jinsi ilivyofanyika, kwamba ndiye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Lakini ukienda katika lile fungu la 26, anasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Hii inaonyesha ni vile vitu vilivyoumbwa kujaza ulimwengu. Lakini neno nataka tafakari katika fungu hili la 26 ni kwamba Mungu akasema, na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu. Nikirejea katika fungu la kwanza la sura hii anasema Mungu akaziumba mbingu na nchi. Neno Mungu tunalolisoma katika lugha ya Kiswahili ni ndilo neno hilo hilo katika lugha ya Kiebrania linaitwa Elohim. Neno Elohim katika lugha hiyo lipo katika mfumo wa wingi. Ina maana pana nafsi zaidi ya moja. Anaelezea vizuri kabisa katika fungu la 26, tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sasa nataka nizungumze hiyo wingi unaozungumzwa ni nafsi ipi iliyotumika katika uumbaji na ni nafsi ipi inayotumika katika kumuokoa mwanadamu. Wakati Mungu anajitambulisha katika kazi yake ya uumbaji, fungu la 31 katika kitabu cha sura ya kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza fungu la 31 anasema, Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya sita. Kwa hiyo vitu alivyovifanya Mungu vilikuwa vyema sana, hivi vikiwa na kiongozi wake mkuu, yaani mwanadamu ambaye ni mimi na wewe unayenisikiliza na kunitazama. Sura ya pili inatoa tu summary ya kukamilisha uumbaji katika mafungu haya manne ya Mwanzo. Katika utambulisho huu ambao Mungu anaufanya mwenyewe, aliwahi kufanya pia mahali fulani alipokuwa akizungumza na mtumishi wake Musa. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 nao mstari wa 14. Kutoka sura ya 3 mstari wa 14. Tunaona tena Mungu anajitambulisha kwa namna nyingine dhidi ya ukombozi wa wana wa Israeli. Anasema, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, niko amenituma kwenu. Utambulisho mwingine huu tunaopata ni ule ambao Mungu anaufanya anapokwenda kuwakomboa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa Misri kwenda katika nchi ya ahadi aliyowapia baba zao toka enzi za Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Lakini mimi ninataka niangalie sasa katika Injili. Injili tuna vitabu vinne vya Injili: Yohana, Luka, Marko na Mathayo. Hawa watu wanamwelezaje mwana? Wanamwelezaje Yesu Kristo? Wanamwelezaje Mungu muumbaji? Wanamwelezaje Mungu Mwokozi? Nikualike usome nami katika kitabu cha Mathayo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 18 mpaka mstari wa 21. Mathayo anamtambulisha Yesu kama ifuatavyo. Tufuatane nami. Anasema, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alikuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto, akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atamzaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Mathayo anasimama kinagaubaga kumtambulisha Yesu kama Bwana na Mwokozi wa watu wote dhidi ya dhambi zao. Utambulisho mzuri kabisa uliokamilika na uliosheheni mambo makuu ambayo Mungu anayafanya. Kwa hiyo, kwa mujibu wa Injili ya Mathayo, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa watu wake. Marko yeye anasemaje? Marko anamtambulishaje Yesu? Katika kitabu cha Marko ile sura ya kwanza nao ule mstari wa 14 na 15, maandiko matakatifu yanasema hivi: Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Tubuni na kuiamini Injili. Hii maana yake ni nini? Marko anamtambulisha Yesu kama mwinjilisti, kama mtu ahubirie habari njema za wokovu kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo Marko anamtambulisha Kristo kama mwinjilisti ambaye anahubiri habari njema za wokovu. Na ndiyo maana Paulo pia anaungana na Marko katika Warumi sura ya kwanza na ule mstari wa 16. Wanaungana kusema nini? Anasema hivi, kwa maana sionei haya Injili. Kwa nini? Kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kwa nani? Kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa hiyo mwinjilisti huyu anapotoa habari zake za ufalme, sio habari za kuzionea haya, sio habari za kuzipokea kwa kuogopa ogopa. Usimame, uwe jasiri, uwe hodari, ukamtangaze Yesu Kristo. Sionei haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Luka yeye anapomtambulisha Kristo katika Injili ya Luka, anamtambulisha kupitia muujiza wa kuzaliwa kwa Yesu. Muujiza wa kuzaliwa kwa Yesu. Na hii utaipata katika kitabu cha Luka sura ya kwanza ule mstari wa 26 mpaka ule mstari wa 38. Mstari wa 26 mpaka mstari wa 38. Nitasoma mafungu machache, hasa hasa mstari wa 35 mpaka 38. Anasema hivi, Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Luka anamtambulisha Yesu kama kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Anaendelea anasema pia mwana wa Mungu. Kwa hiyo Luka anamtambulisha Kristo kama mwana wa nani? Wa Mungu. Anaendelea kidogo anasema hivi, tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye atachukua mimba na mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama mimi mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Hii ni uthibitisho ya kwamba kile kitakachozaliwa ni kitakatifu, tena mwana wa nani? Wa Mungu. Huo ndio utambulisho wa Mathayo, utambulisho wa Luka na utambulisho wa Marko. Sasa nataka niangalie utambulisho mwingine wa Yohana katika Injili ya Yohana. Yeye anamtambulishaje Yesu? Neno. Katika kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza, tasoma mafungu machache, fungu la kwanza mpaka fungu la tatu. Tuone huyu Mungu muumbaji na mwokozi wa ulimwengu tunamfahamu vipi? Yohana Mtakatifu sura ya kwanza fungu la tatu mpaka fungu la kwanza mpaka fungu la tatu, maandiko matakatifu yanasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Fungu la tatu anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Hii ina maana gani? Hapo mwanzo alikuwapo neno. Anaendelea anasema naye neno alikuwa Mungu. Ukirejea katika utambulisho ambao Musa anaufanya kumtambulisha Mungu muumbaji, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini? Mbingu na nchi. Nami nimesema ya kwamba neno lililotumika kusema Mungu aliziumba mbingu na nchi kwa Kiebrania tunasema Elohim. Na Elohim ipo kwenye wingi, sio kwenye umoja. Kumbe ndani yake pana nafsi zaidi ya moja. Ndio maana Yohana anafafanua zaidi, anasema alikuwako kwa Mungu. Aha. Kana kwamba yeye sio Mungu, lakini anaeleza usije ukaondoka na notion ya kwamba neno sio Mungu. Anasema lakini huyo neno alikuwa nani? Mungu. Kwa sababu hiyo sasa vyote vilifanyika kwake, pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Ukisoma fungu la 14 katika kitabu hiki anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu, utukufu kama wa mwana pekee atokae kwa Baba, naye amejaa neema na nini? Na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anakuja kwetu kutoka kwa Mungu Baba, kutoka mbinguni, akazaliwa kama tulivyoona Luka anavyomtambulisha kwa jinsi ya muujiza wa pekee uliofanyika. Lakini Paulo katika kitabu cha Wafilipi, ile sura ya 2 fungu la 6 mpaka la 11, naye anasema maneno haya, sema ya kwamba huyo Kristo ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawasawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Anaendelea anasema kwamba bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu akamwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini na chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Hivi ndivyo Paulo anavyomwelezea Yesu, kwamba akaona swala la kubaki mbinguni aitwe Mungu sio jambo la kushikamana nalo. Ni bora awache utukufu, aonekane kana kwamba hana utukufu, ili aje anikomboe mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakombolewa kupitia neema ya Kristo ambayo imo ndani yake. Katika kitabu cha Yohana Injili ile sura ya 17. Yohana Injili ile sura ya 17 na ule mstari wa 14. Pana maneno pale yananitia moyo sana. Pana maneno pale yananitia moyo sana. Kitabu cha Yohana Injili sura ya 17 na ule mstari wa 14. Maandiko matakatifu yanasema hivi. 14: mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao sio wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule muovu. Wala wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, na neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo na watuma hao ulimwenguni.
Katika mafungu haya, fungu la 14, tunaona ya kwamba tumepewa neno. Neno ndiye Yesu mwenyewe. Lakini katika fungu la 15 Yesu anatuhakikishia ya kwamba tunalindwa. Mimi na wewe tunalindwa. Na ndio maana katika Zaburi anasema ya kwamba malaika wa Bwana hufanya vituo wakiwalinda na kuwaokoa hao wamchao, ambao ni mimi na wewe. Lakini katika fungu la 16 anasema kwamba sisi sio wa ulimwengu huu. Tusije tukajipambanisha katika ulimwengu huu, sisi sio wa ulimwengu huu. Fungu la 17, sisi tunatakaswa. Tunatakaswa na ile kweli. Tena anasema hiyo kweli ndilo neno la nani? La Mungu, yani Yesu mwenyewe anatutakasa. Fungu la 18 anamalizia kusema kwamba tumetumwa. Mimi nimetumwa, na wewe ndugu yangu msikilizaji umetumwa, na wewe ndugu yangu mtazamaji umetumwa, na mwingine awaye yote aliye jamii ya mwanadamu naye ametumwa kufikisha habari hizi njema kwa watu wengine. Ndio maana Paulo anasema sionei haya Injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao nini? Wokovu. Hivyo basi katika kitabu cha Mathayo anamalizia kusema kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwafundisha yote niliyowaamuru, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Huo ndio wito wetu mkuu, mimi na wewe. Mungu atusaidie, Mungu atutie nguvu, Mungu atuwezeshe kuenenda ulimwenguni kote ili tuwafanye mataifa kuwa wanafunzi. Ikiwa na wewe ndilo hitaji la moyo wako kuungana na kazi hii takatifu ya kuwafanya wengine kuwa wanafunzi, simama pamoja nami tunapokwenda kuomba kufunga kipindi hiki. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umetutuma nasi tumekubali, tumeitika mwito, tuko tayari ututumie kokote ili tufae kwa ajili ya kuwaleta wengine mikononi mwako, ujapo utukumbuke sote katika ufalme wa mbinguni. Ndivyo tuombavyo kwa imani.